Hapa ni maeneo ya mataa ya Tekniko katika jiji la Arusha, sehemu ambayo katika siku ya leo imetokea ajali kati ya gari ya jeshi na IC. Mashuhuda wanaeleza IC ilikuwa inatokea maeneo ya Mianzini kuelekea Ngaramtoni na gari ya jeshi ilikuwa inatokea maeneo ya kambi ya Fisi kuelekea Mianzini, na mataa yalikuwa yameruhusu gari ya jeshi kupita. IC ilikuwa mbio zaidi, ndio ikatokea junction ya wao kugongana. Mashuhuda na afisa mmoja wa jeshi ambaye hakutaka kuonekana sura wanaelezea tukio zima kwa mapana jinsi lilivyotokea.
Hii gari ni ya ndugu yangu. Yeah.
Imekuwaje?
Mimi nilikuja trip ya kwanza, nikarudi Ngaramtoni kwa sababu tuna msiba, nikamwambia jamaa mmoja endelee kunisaidia. Sasa nafika nyumbani, napigiwa simu naambiwa kuna ajali imetokea Tekniko. Ndio nikawa nakuja kuiangalia. Kuna dereva anaitwa Babu. Ni dereva mzuri tu. Sasa ndio ananipigia yeye Babu, ananiambia kwamba baba, nimepata balaa. Unaona eh? Kwa hiyo kuna gari ya jeshi imeunga ikanitandika. Nimekupiga sana, akaambia imegongwa, lakini sijajua kama imegongwa kiasi gani. Mimi nimekimbia, wanajeshi wasinipige. Ndio ikabidi nije.
Labda umeambiwa kuna maafa yote ambayo yametokea.
Sijaambiwa maafa, ndio nilikuwa hata kujua.
Sasa hili linawafunza nini wengine kuachia wengine magari?
Kwa kweli natufunza kwamba sio kila dereva ambaye unaweza kumwamini.
Yaani hapa Tekniko
Wakati sisi tumeruhusiwa na taa na hii basi nyingine,
Haisi ilikuwa imetoka njia ya kutokea Mianzini kaenda Namanga,
njia ya kwenda Namanga. Kwa hiyo ikawa yenyewe haijafuata taa, ikanyosha. Kwa hiyo ikabidi ikatugonga sasa mbele kwenye nani, kwenye basi letu. Ndio maana yule pale dereva amekimbia,
watu wameumia.
na mimi mwenyewe nimeumia kidogo, lakini sio sana.
Sasa hawa madereva bana, natakiwa wajue taratibu
Taratibu za barabara, wafuate taratibu za barabarani, kwa sababu
hayo yanasababisha vifo, kusababisha nguvu kazi ya taifa kupotea, na hata sisi manake tungekuwa
ingekuwa gari letu sio zima sana, tungeweza kupoteza hata uhai.
Ni magari mangapi ambayo yamegongana?
ni mawili.
Naitwa Emmanuel Amos Nkusa, mwenyekiti wa bodaboda wa kata ya Ngarenaro. Leo tumeshuhudia ajali kubwa hapa ya Haisi pamoja na gari la jeshi, lakini imepelekea mtu mmoja kupoteza maisha ambaye ni konda wa Haisi. Ni kwamba Haisi ilikuwa inawahi taa. Sasa wakati inawahi taa, gari ya jeshi na yenyewe ilisharuhusiwa na taa yenyewe ilikuwa inatoka kambi ya Fisi inapandisha. Kwa hiyo kilichotokea ndo kama hivyo, gari ya jeshi ikabidi isimame ili Haisi amkwepe. Haisi naye katika kufanya jitihada za kukwepa hakuweza kwa sababu alikuwa spidi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa madereva wote wanaotumia barabara na vyombo vya usafiri kuwa makini, kwa sababu ajali nyingi zimekuwa zikitokea hapa sababu ya uzembe. Kutokufuata sheria ndo inagharimu maisha ya watu, na hiyo imekuwa sana kwa madereva wa Haisi pamoja na bodaboda kwa kiasi, lakini tunaendelea kujitahidi kuelimisha watu na mambo mengine ili mradi tubaki kuwa salama.
Kwa majina naitwa Julius Saidi Molel.
Lakini nyinyi elimu ikoje waendesha vyombo vya moto? Mmepewa elimu hii mara kwa mara au mnaendesha tu kwa uzoefu wenu?
Elimu tunapewa, lakini bado kuna wengine baadhi, kwa sababu kwenye swala la bodaboda kila kukicha watu wanakuja wapya. Kwa hiyo kuna wale waliopata elimu, kuna wengine wanakuja bado elimu hawana na wako barabarani.
Kwa majina mimi naitwa Deogratias Cosmas. Mimi ningeomba tu ushauri kwamba jeshi la polisi bana, kwenye eneo za mataa, kwenye maeneo ya mataa kama hapa hivi, watu huwa wana tabia kukimbia sana, yaani wanakimbia wanawahi taa. Yaani taa wakiona taa imewasha ile njano, mtu anaendelea kuongeza mwendo ili angalau amalize. Mimi ningeona tu polisi wangetoa tu ushauri kwa madereva, watoe darasa, madereva wale wakiona taa ya njano wawe wanashika breki wasimame. Maana ile kusema kwamba ngoja nimalizie hii taa spidi ndio inasababisha ajali kama hizi. Na hapa isitoshe, hapa maeneo ya tekniko ya mataa ya tekniko hapa kama kuna mteremko fulani hivi, na huu mteremko jinsi panavyokuwa na mteremko, kuna njia panda pia. Kwa hiyo mteremko, mtu akishika breki gari yenyewe inakataga, wakati mwingine mtu mwingine anashika breki gari inageuka inarudi ilikotokea. Kwa hiyo hapa ni hatari sana. Naomba tu jeshi la polisi watoe darasa kwa madereva.
Toka barabara ilipowekwa double road ajali zimekuwa nyingi sana. Kutoka mataa Mianzini mpaka kufika mataa hapa Tekniko hapa, ajali zinakuwa ni nyingi sana.
Kwa uthibitisho wa ajali hii tumezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha RPC Justine Masejo, anaelezea uthibitisho wa ajali hii.
Tumepokea hizo taarifa kwamba kuna ajali ilitokea Triple A au tunasema ni kona ya ukumbi, ndio ambayo tokea ajali ya gari kati ya gari moja ya Nissan Caravan ambayo iliweza kugongana na gari moja ya jeshi la wananchi na kusababisha abiria mmoja ambaye alikuwa ni kondakta wa hiyo caravan ambayo ni daladala, ni town bus tunasema, aliweza kufariki. Dereva alikimbia baada ya hilo tukio, dereva ya daladala alikimbia kwa sababu kwa taarifa za awali inaonekana ali maarufu kwa kuchomekea, aliweza kuingia kwenye sehemu ambayo sio ya kwake na kusababisha ajali hiyo, lakini baada hapo alikimbia. Tunaendelea kumtafuta. Taarifa tulizopata ni huyu aliyefariki mmoja, kulikuwa na majeraha madogo madogo, lakini kuna baadhi ya watu kwenye daladala walipata majeraha madogo madogo hapo. Tunaendelea kufuatilia na timu iko huko kwa maana ya hospitali sasa, kwa sababu wengine wanaruhusiwa, walikuwa wanaangaliwa na kuruhusiwa hapo hapo. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba hii gari ndogo, I mean gari ya kwa maana ya town bus ilivuka wakati haikutakiwa kuvuka kwa wakati huo. Maeneo yale yana taa na vitu vingine, kwa hiyo inaonekana kulikuwa na shida, na ndio maana baada ya tukio dereva naona alikimbia moja kwa moja kwenye tukio hapo. Sio kwamba madereva kutii sheria. Kwa mfano taa zinasema nyekundu kusimama, sasa dereva anapopita na huku imemruhusu mwingine kupita, maanake anatafuta balaa tu, anatafutia shida. Kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Tumepata baraka ya ongezeko la magari, lakini haina maana kwamba sasa ndio tuache kufuata sheria za barabarani.
Solomoni Mwangamilo ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Arusha. Kupitia hili anachukua fursa hii kuwataka madereva wa vyombo vya moto kuchukua tahadhari na kuzingatia sheria za usalama wa barabarani.
Chanzo cha tukio hili pamoja kwamba tunakichunguza, lakini hapa taa zinafanya kazi, na kama taa zinafanya kazi, kwa maana nyingine, kuna mmoja alivunja sheria akapita upande wake ili hali taa zikiwa zinawaka nyekundu. Kwa sababu tukumbuke, taa zikiwaka nyekundu upande mmoja, upande mwingine zitakuwa zimemruhusu. Hizo taa nyekundu zinakukataza kupita wewe, lakini upande wa pili taa zitakuwa zimeruhusu, upande wa pili taa zitakuwa zimeruhusu za kijani kwamba mtu apite. Kwa kikubwa nachosisitiza kwa watu, hasa watumiaji wa barabara, wasiogope polisi, waogope sheria zinasema nini, watii maelekezo ya alama zote za barabarani ikiwemo taa pia, kwa sababu kitendo cha kupita taa nyekundu kinaweza kupelekea majeraha kwa watu wengine bila sababu za msingi, lakini inaleta uharibifu mkubwa sana wa magari. Hapa sasa hivi tumeona kwamba miundombinu haijaguswa, lakini gari imeharibika, lakini kama watu wawili wameumia, ni uzembe tu wa dereva mmoja ambaye amepita taa nyekundu. Lakini bado tunafanya uchunguzi ili kujua kwamba chanzo kikubwa cha tukio hili ni nini, lakini so far hali ni shwari.
Inaelezwa mataa ya Mianzini mpaka hapa Tekniko kumekuwa na ajali nyingi za mara kwa mara. Swali ni je, nani mtatuzi hasa wa kulitatua hili? Jeshi la polisi, waendesha vyombo vya moto, wamiliki au jamii kwa ujumla? Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi.